Lakini pia niweze kusema Chama cha Mapinduzi kinatarajia kuwa na mkutano mkuu hapa utafuta wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa Zanzibar. Tunatazamia kuwa mkutano hii inaweza kuanza tarehe 7 mpaka tarehe 12. Katika mikutano hiyo watakuwemo viongozi wakuu wa kitaifa ambao mnawafahamu pamoja na viongozi wakuu wa staff. Tunatazamia kwamba uzoefu unaonyesha kwamba katika mikutano hiyo unahudhuriwa na makundi ya wapambe wa wagombea, familia za wagombea, wapiga debe, wajasiriamali mbalimbali, sambamba na watu ambao hutumia fursa hiyo kutekeleza azma yao ya vitendo vya uhalifu. Jeshi la Polisi linatoa onyo kwa makundi yote ya kihalifu kwamba wataingia katika mtego ambao hawakutarajia. Kama unakuja Dodoma, wewe ni mpambe, unajifanya uko karibu na viongozi au ni tapeli, unakuja Dodoma, lazima uingie kwenye mtego ambao hukutarajia. Tunatoa onyo wale wote wanaokuja wafuate taratibu na sheria na kanuni zinazotakiwa za kisheria. Mwisho, tunawakaribisha wananchi, tunawakaribisha Dodoma, lakini wananchi wa Dodoma wachukue nafasi hii kama fursa ya kiuchumi kwamba wakaribishe wajumbe wa mkutano mkuu na kuhakikisha kwamba wako salama na kurudi salama. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilivyoko chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Tumejipanga vizuri kila mahali. Kila mahali pana ulinzi na ulinzi tuna nguvu ya kutosha kwa askari wa Dodoma na askari kutoka mikoa mingine mbalimbali kutoka nje ya mkoa wa Dodoma. Tumejipanga. Wilaya zote za Dodoma na mikoa jirani yote wametupa support. Kwa hiyo watarajie kwamba kutakuwa na ulinzi wa kutosha kila mahali. Hatuna nafasi ya mhalifu kucheza au kufanya uhalifu hapa Dodoma. Na nyinyi waandishi wa habari tuwaombe muendelee kutoa habari na kutoa tahadhari pale mnapoona, lakini pale mnapoona kuna uhalifu unaweza kujitokeza pia tunaomba mtuarifu.